Kiweka kati ya ILUX Money na Frank, so hivi unaweza kumchagua yupi?
Ya mimi nitakuchagua hapo, si kwamba eti naweza nikachagua yupi. Mimi niseme tu na mahusiano na Frank, kwa Frank ndo naenda naye hivi. Maana niliingia pale kweli, niliingia bahati mbaya. Na isitoshe huyo mume mwenyewe ndani ndo tulikuwa na maelewano, nilikuwa mwambia wewe sikutaki, sikutaki. So really nilichofanya tu mimi ni kumbania mzigo na nikamwambia hivi mimi hivi soon home nitarudi tu. Yaani kabla hujanizalisha vitoto visaba vinane vitisa.
Kabisa.
Kishada nyumbani upo.
Kibahatia. Waje mtazamaji wa B Mamba TV. E bana, leo ni moja kati ya siku amazing sana ambazo tupo leo na mtu ambaye anamuita Lilian Queen, ambaye ni moja kati ya wanawake ambao wana brandi zao hapa camp na ambao tunawakubali sana, ambao wanakubalika every corner, au sio bana? Wanakuambia kona za mtaa zote ukiulizia wanamjua, hakuna asiyemjua, au sio? Wewe umepoa sana bana.
Si unajua tena stress nyingi bro.
Kitu kama hicho, sio?
Kama kawa.
Okay bana, niambie kwanza day ya leo kwako imeanzaje mpaka sasa hivi?
Yaani mimi niseme kidogo hapa. Kidogo ni jau, maana mambo mengine kizidi ni jau. Just imagine leo nimeamka, yani media, yani ikitoka media nyingine inaingia.
Kweli kabisa.
Media sasa hivi nimefanywa sijui vipindi kama hata visita mpaka pa kosi sasa hivi haipo real.
Pole lakini.
Shapoa.
Si ndo maisha ya ustaa.
Jamani nakwambia mambo mengine bana, itabidi tuyamalize.
Kitu kama hicho, sio? Eh bana, una mtoko wapi? Maana kuona kama vile umewaka sana na
Acha kunichekesha mimi mwenyewe hapa nilipo tu na shughuli yangu ambayo nafanya, sema tu mmenibahatisha from nowhere.
kitu kama hicho, sio?
Ila nilikuwa nishaingia kwenye job, maana hapa nahisi tu nimechafuka kama kawaida yangu.
Au sio unajistukia tu kama hivyo.
Barida.
Okay bana, tuambie kwanza kuhusiana na siku hizi mbili tatu hapa ulikuwa unajishughulisha nini ama ulikuwa busy na nini zaidi sana?
Ya mimi niseme siku hizi mbili tatu sijishughulishi na chochote kile. Labda niseme tu kidogo pesa na mapenzi kidogo, ila pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Pesa kwanza. Penzi baadaye.
Kama kawa.
Bado hujawa kwenye mapenzi, penzi gani labda?
Amna, nimeongea tu, sitaki kuweka public, maana mimi naweka kitu public ambapo ukinichikonoa ndio unaweka public, ila kwa sasa hivi si unaona sipo real.
Kitu kama hicho, sio?
Kaushia.
Hivi tuseme kwa mfano mwaka huu hapa 2025 toka ulivyoanza hivi ushakuwa na wapenzi wangapi? Ama ushaishi kwenye mahusiano na watu wangapi?
Mimi niseme kidogo jau, maana mimi hapa nilikuwa nishaingia kwenye ndoa tena nikarudia. Sio ukiniambia masuala ya wapenzi hapo sitokuelewa real.
Kabisa yani.
Kama kawa.
Kwa tuseme kwenye ndoa, yana maana kitu ambacho kisababisha utoke zaidi sana kwenye ndoa, shida gani labda?
Mimi niseme hapo awali niliwahi kuongea, sijui changamoto zilikuwa nyingi kabiliana nazo sio vunja mahusiano.
Okay.
Ila kwangu mimi nimevunja kulingana na changamoto nilizozikuta, tena ilitokea tu from nowhere, nikaolewa bahati mbaya, sio kama nilikuwa napenda, ila ya tuseme tu ndio hivyo.
Unapenda. Kabisa. Na kwa sasa hivi upo free.
Yaani hapa nipo free, si unajua nyumbani ni nyumbani.
Really kabisa.
Ndio kama hivyo.
Labda tutegemea labda jinsi ulivyoweza kurudi kwenye ndoa yako ama jinsi ulivyoweza kutoka katika ndoa, labda tungetegemea labda utarudiana na Sadi Brown.
Kurudiana naye kidogo jau, maana sio mtu ambaye anaweza akaona eti mpenzi wake kaolewa afu tu nimerudi from nowhere na pale pale anipokee. Hamna. Kidogo hata akinipokea upendo huwezi ukawa kama ule wa zamani. Sasa mimi narudi pale liweje? Mimi sema tu kwangu mimi, kiupande wangu, maji yakimwagika ni yamemwagika, si okoti tena.
Really kabisa. Sio kwamba kiupande wako labda unaona labda unajutia nani?
Kama kawa. Hamna, mimi sijutii. Katika maisha yangu kuna mambo ambayo nafanyaga kabisa.
Haujutii
Sometimes inanifanya nijifunze mengi. Kwa kujutia kidogo ni ngumu kiupande wangu.
kabisa.
Yeah.
Kuna hivi toka aje ama toka urudi hivi ashawahi kutafuta na kutafuta au kusema kwamba siku moja tu akutext bado taji tuonane tuyajenge nini?
Ya kutesti asha test, ila sasa hivi tu na chat naye kwenye simu kujuliana mahali nini moja mitatu. Ila ananiambia tu kazi ikiwepo basi atanihitaji, ila mimi sio kwamba vile namhitaji kivile au nafagilia kuhusu kufikiria kazi yake, no.
Kabisa.
Sorry.
Kwa mapenzi basi na yeye.
Niseme tu ni basi kabisa, tena basi kabisa imefungiwa na kufuli. Ila sema sasa hivi kambini sasa hivi tunaishi kwa drama.
Really.
Just imagine leo nimeongea hapa sijui eti moja mbili tatu Lilian Queen nini na nini, mimi na Sad Brown basi. Haya ikatokea kesho Lilian Queen yote tena na Sad Brown. Kwa hiyo utasema ni nini? Si drama juu ya drama camp.
Drama tu yani, sio?
Kama kawa.
Okay, tuseme kwanza nikiweka kati ya ILUX Money na Frank, so hivi unaweza kumchagua yupi?
Ya mimi nitakuchagua hapo, si kwamba eti naweza nikachagua yupi. Mimi niseme tu na mahusiano na Frank. Kwa hiyo Frank ndo naenda naye hivi.
Kabisa. Na ndo ameshachaguliwa. Bana, vipi kuhusu ILUX Money?
Kabisa yani.
Maana posti zimezidi kuwa nyingi, sijui mnatoka kwenye Valentine Day yenu yenyewe ya mwezi wa 4 mtu wangu.
So mimi niseme tu mimi nachekaga kuhusu Valentine Day hapo kama vile anakosea, maana mimi na ILUX Money so real kama tuko wapenzi. Niseme tu kuna kazi tumeifanya mimi naye afu nikaonekana kama Queen Vixen kwenye ile ngoma.
Kabisa.
Sasa kabla ya kuposti nikawa nampa ushauri nikamwambia moja mbili tatu, bana unaweza ukaposti tu ngoma from nowhere.
Pitia kwanza kiki kwanza kwa Lilian Queen uone kama utoboi. Sasa hivi ndo amepitia na mashabiki tu wana yani washatamba mtaani eti sijui oh Lilian Queen imekuwaje atoke tu na ILUX MONEY hivi na hivi moja kama na hivyo na ndo kama hivyo. Hapa kambini ukitaka ngoma yako iende vizuri, tengeneza kwanza drama ili mashabiki zako wake kwanza pay attention, ili siku ukiposti hiyo ngoma ndo wanajua kumbe ilikuwa tu ni kiki moja mbili tatu.
Kitu kama hicho sio?
Ndo kama hivyo.
Okay, tuseme mbona kama vile posti zimezidi kuwa nyingi na jamaa kujioshea sana, na hata kwenye my exclusive interview jamaa anasema kwamba sijui ameweza kunyang'anya kutoka kwa Soudy Brown. Hivi unataka neno la kusema?
Mimi niseme hapo sitaongea maana kumjibu ni Frank.
Kabisa.
Kuhusu kuninyang'anya kwa Soudy Brown hapo no. Yaani Frank tu unajua hata mnyamazisha. Na tayari naona wamerumbana rumbana ila mimi sema tu ndo kama hivyo kilangu hajakaa really. Maana nikipita huku mimi mmoja badi, mimi mmoja sijui Soudy Brown, Frank sio Ilux. Sasa mimi nimekuwa mwanamke gani ambaye ni share na wote wanaume? Unaona inawezekana? Si ni drama tu za kambini moja mitatu.
Lakini upande wako unaona kama unaweza vipi?
Amna, mimi siwezi maana tukiangalia hali ya kambini mwanamke akiwa na wanaume tu hawa wawili kwenye mahusiano lazima wewe anachukuliwa huyo ni danga nini moja mti. Yaani hajatulia kama hivyo. Sasa mimi sitaki hizo sifa zinikujie. Sema tu watu hawafikiri kabla ya kutenda. Wewe tu unaona leo nimeenda kwenye ndoa nikatoka ghafla. Nilivyotoka tu siku mbili tatu Lilian Queen ukapata penzi jipya. Oh sijui Ilux kajitokeza Frank moja mitatu na wewe tu unakubali moja mitatu wote mimi kuwa situlii moja mitatu unatoka nao. Hivyo unashindwa kujua kama ni drama ambazo zinafanyika hapa camp.
Kabisa.
Yaani kama hivyo kuongea kitu bila kufikiria sometimes unakuja uko siku mbeleni.
Kabisa.
Ila niseme tu lisema lipo na kama alipo basi nakuja, ila mimi no.
Itakuja. Kitu kama hicho. Okay, tuseme kwa sasa hivi kwa Frank ndo umefika ama una uhakika ama umepumzika tu pale?
Ya, mimi niseme pale nimepumzika maana nishafika mtoto wa mama mkwe ndo kashanitua kabisa. Yaani sina cha kuongea. Ila niseme tu kuhusu sijui niongeaje jamani. Niseme tu kuhusu mimi na Frank sio kweli ni wapenzi na Frank sio ako, yani tuseme hajafikiria jambo sijui Lilian Queen alikuwa kwenye ndoa nini akarudi, amna. Aliamua tu kupenda huwa na boga lake.
Really kabisa.
Kabisa yani.
Okay, hivi tuseme kwa sasa hivi unajua kabisa wapenzi wakiwa wasanii ama watu wakiwa kwenye brand zao afu wakapendana, unajua ni mapenzi ya guarantee, unapeana guarantee, utakuta ni mkataba kwamba sisi kwenye mapenzi miezi 5, mwaka mmoja tunaachana, hivi nyie ni milele au vipi?
Yawezekana ni milele kabisa na ndoa mkaona. Yawezekana ila so really kivile.
Kabisa ya.
Naomba yani mtupe macho gadi kwanza. Gadi ya kibless mtaona hiyo ndoa.
Malengo yamelala kabisa.
Barida yani.
Hivi kwa sasa hivi unajisikiaje unapoitwa kwamba wewe ni mke wa mtu ambaye ulikuwa umeolewa, afu unapokutana na mme wako ama unapokutana na watu wa ukweni kwako ambapo ulikuwepo, hivi unajisikiaje ama ni kawaida?
Mimi niseme kiupande wangu najisikia vibaya.
Vibaya.
Maana niliingia pale kweli niliingia bahati mbaya. Na isitoshe huyo mume mwenyewe ndani ndo tulikuwa na maelewano, nilikuwa namwambia wewe sikutaki sikutaki. Sema sasa nilikuwa naona nikiongea mbele ya wazazi kuhusu hiyo kauli sitaki mtoto wenu italeta jau. So really nilichofanya tu mimi ni kumbania mzigo na nikamwambia hivi mimi hivi soon home nitarudi tu. Yaani kabla hujanizalisha vitoto visaba vinane vitisa.
Kabisa.
Kishada nyumbani upo.
Kibahatia au sio? Wewe kwa sasa hivi watu useme kwamba kwa sasa hivi ikatokea tu yani wakasema kwamba Frank sio, inawezekana huenda anaishi na wewe kwa kiki ama anaishi na wewe kwa sababu kuna project yake ambayo anaiandaa, maana kwa ni mtu ambaye alikuwa bado anawasikilizia, unasema ukiona Kobe ameinama unajua anatunga sheria. Kwa hiyo inawezekana huenda alikuwa anatunga sheria, sasa ameamua kutunga sheria na wewe. Hivyo akisema kwamba ni project ama ni skendo tu, unaweza ukajisikiaje?
Mimi naweza nikajisikia really maana mimi ni mtu ambaye siwekai kitu public kwanza. Hapa hivi just imagine nimemtamka sijui eti Lilian Queen natoka na Frank sio nampenda nini na nini moja mtatu. Kesho mkaona sasa Lilian Queen yona Balenciaga mtasemeje? Si mtaona kama sasa hivi ni madrama juu ya drama, kiki juu ya kiki. Kwa hiyo mimi haiwezi kaniumiza. Na akisema eti sijui aseme eti ni nani na mimi nitajua jinsi ya kufanya maana mimi hapa sasa hivi naishi maisha ya gigi.
Kabisa.
Mambo ambayo hapo real mimi naweka sawa sawa. Na wasanii sasa hivi ukiona wasanii wengi kabisa wamezima. Wakitaka wapande ili wajulikane tena wanapitia kwa Lilian Queen.
Kabisa.
Wakipitia pale hii Lilian Queen ni hivi na hivi tunaelewana pale moja mitatu mimi naamua kuwapush maana si wanasanaa wenzangu.
Kweli.
Kwa kuhusu swala la drama au kiki akinigeuka sio shida zangu. Mimi niko tu hapa na mpushi kama kawaida.
Kabisa.
Maisha yanaenda. Si unajua tena.
Kwa maana tutegemee skendo nyingine ama tutegemee mtu wako mwingine baada ya Frank?
So mtegemee tu ukweli muujue ni yupi. Yaani ukweli ni upi ambao unatendeka hapa kambini. Maana haiwezekani mwanamke huyu. Wanaume kama wote wanalialia huko Lilian Queen, Lilian Queen, so really. Kwa ukweli tu mtajua.
Kabisa.
Nasema tu wengi wanaamini pasipo kuona kweli.
Kweli yani. Kabisa.
Hiyo ni kweli.
Kwa tuseme hivi kwa Frank sio inawezekana zaidi sana tuseme ni kaswali ka uzushi lakini.
Ya, unaweza kuwa umependea nini zaidi sana kikubwa?
Amna, mimi pale sio tu nimependea nini. Maana mimi hivi sasa hivi ni long time niko naye kwenye mahusiano. Niliolewa niko naye. Nilikuwa na Sad Brown niko naye.
Kabisa.
Kwa hiyo sema yeye tu alikuwa anajificha, maana si unajua alikuwa na tuzumzum tu.
Kabisa.
Inawezekana yeye alikuwa ananiruhusu nifanye, maana si ni kazi yangu, akaona tu aniruhusu 1 2 3. Lakini kwa sasa hivi niseme tu ni miezi 8 niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo siwezi yaani 8 kabisa, nilienda enda nikarudi. Na hivi nikikwambia hata nimerudi kwa ajili yake utaweza chukulia ni masiala.
Really kweli?
Barida.
Au sio? Okay, kwa sasa tutegemee katika kazi za sanaa tutakuona au ndo basi tena?
Kuhusu kuniona kidogo ni jao, ila mimi nawaza jambo kuhusu kupresent, na mimi ni present kama nyie. Na nikiingia tu kwenye hii kazi mwezi wa 5 hapa Gadia Kiblesi, tukiwekeana mikataba kabisa. Media yoyote hairuhusiwi kuja kunifanyia kipindi. Kwa hiyo muombe tu Mungu ndio iwe inaweza kama mwezi wa mwisho, kwa hiyo tusilaumiane.
Kabisa ya.
Tunabidi na sisi tufocus humo tupambane na kutafuta umbea kama wewe. Sijui umenielewa.
Kweli kabisa au sio? Okay, tuseme sasa mfano Frank akaja kuzuia kitu kama hicho akasema kwamba umeshakuwa mke wangu, sasa inawaje ufanye vitu kama hivi?
Kuzuia inawezekana, ila sema wanasanaa wawili wakioana lazima makubaliano yawepo.
Kabisa.
Yeye ni mwanasanaa, mimi mwanasanaa. Sasa Zuchu na Diamond si wanachukua, yani wanafanya kazi pamoja, lakini hajawahi kumkataza timu 1 2 3 hivi na hivi.
Really ya.
Ni kazi, mjua kazi. Si yani tuseme tu pesa kwanza, mengine baadaye.
Pesa kwanza. Ingine baadaye.
Barida.
Okay, kwa wale ambao wanasema kwamba wewe ni danga, kwa wale ambao wanasema wewe una kiburi, kwa ambao wanasema kwamba wanakupendea nini, unaweza kuwa neno la kuambia kwa kupitia media yetu hapa B Mamba TV?
Kwanza mimi tu nitatoa ushauri kulingana na nini? Na wasanii wa kambini au na mashabiki. Nigusie kwanza swala la shabiki.
Kabisa.
Yaani shabiki ndo anasababisha msanii au mwanasanaa yani apoteze yani malengo kulingana na wewe. Just imagine unakuta tu kwenye comment. Mimi napitiaga comment nyingi kwenye interview zangu na naonaga wanaoniponda wanaonikubali, na ndio inatakiwa kwenye maisha.
Kweli.
Unaambiwa kwenye maisha kubali mazuri mabaya. Sasa wewe ukiwa mtu sijui eti unashauriwa ili unakataa, unashauriwa ili unakataa, so really. Na ukiona tu yani kuna msanii fulani hapo nishaona, yani alikata tamaa kupitia comment.
Sio poa.
Ghafla tu kwenye comment wamecomment hujaimba vizuri.
Kweli.
Hapo ungeimba hivi 1 2 3 sijui ponga kwa imeisha. Wewe achie huyo msanii alivyofanya kuona hivyo akazima.
Kazini.
Sasa niseme so really kwa sababu tu ya comment ya shabiki yako kakucomment vibaya, afu wewe ukate tamaa, so really. Maana wewe ndo anasababisha wewe unini utimize malengo yako. Sasa ukianza masuala ya kukata tamaa, so really kabisa kwenye maisha.
Kabisa.
Kwa hiyo niseme tu comment ya shabiki yangu mimi hainiuzi. Hainisumbui. Kwanza zile comment mbaya ndo natakaga, na hizo mbaya ndo zinasababishaga mimi kabisa niendeleze muendelezo.
Yeah.
Si unajua kwenye kazi inabidi uangalie mimi kazi kidogo inaniingizia kipato.
Kabisa.
Unaendana nayo. Ukiona hii kabisa inakupotezea njia, hata yani mshiko uingi 1 2 3, achana nayo kabisa, achana nayo.
Kweli.
Tafuta mbinu nyingine.
Au sio?
Barida.
Kitu kama hicho.
Ndio kama hivyo.
Okay, bana, hii hapa ni B Mamba TV na ni Tage Kevo Mr. Content on this one, na tukutane for the next time for the next content.